Kwa nini Wukomg haikuchukua the best game of the year?
And the game of the year is Astro Bot.
Watu wengi wanataka kusikia my take kwenye hili swala la kwa nini Black Myth Wukomg alikuchukua the best game of the year, instead akachukua Astro Bot, although Black Myth Wukomg imeweza kuwin the best action game of the year.
Black Myth Wukomg.
So kwa wale wasiofahamu, recently hapa kwa kuna tuzo za games na category kubwa ambayo ilikuwa inazungumziwa ambayo imefanya watu wengi waweze kuerupt na kuzua mjadala mkubwa sana katika social media ni kwa nini Wukomg haikuchukua the best game of the year, instead akachukua Astro Bot. Kwa mimi ukiniuliza, naweza kusema kwamba of course Wukomg ni game ambalo ni nzuri sana, ambalo ninaweza kusema kuanzia katika graphics zake, storyline, game experience na nini, naweza kusema ni game ambalo katika in terms of graphics kiukweli wa China wali take time na kuweza kutengeneza vizuri sana. Ila japokuwa kuna watu wengi wameweza kuinvolve na issue za kisiasa kwamba bana, kwa sababu ni Mchina ndio maana hajapewa the game of the year, akapewa Astro Bot ambaye ni Marekani. Ukiniuliza mimi sijui kama ni kweli au si kweli, ningependa kusikia mtazamo wako katika hilo. Kwa haraka haraka, kwa wale ambao wakufuatilia kwenye best action game category kulikuwa kuna Black Myth Wukomg, Call of Duty, Black Ops 6, Helldivers, Stellar Blade, Shift Up, Warhammer 40,000. Lakini katika game zote hizo Black Wukomg Myth ndo aliweza kuchukua best action game of the year. Na katika best game of the year category kulikuwa kuna Astro Bot, Balatro, Black Myth Wukomg, pia kulikuwa kuna Elden Ring, pia kulikuwa kuna Final Fantasy 7 Rebirth, pia kulikuwa kuna Metaphor. Lakini Astro Bot ndo aliyeweza kuchukua tuzo ya best game of the year. Na ningependa sana kama ni mtu wa games, ningependa kusikia wewe mtazamo wako hili. Ni kwa nini unahisi kwa nini Astro Bot ameweza kupewa tuzo ya best game of the year na sio Black Myth Wukomg? Lakini mimi ukiniuliza nikaweza nikasema yani hilo swala halina discussion. Black Myth Wukomg alideserve sana kuchukua the best game of the year. Bila kusahau pia kulikuwa kuna tuzo ya best anticipated game, yani game ambalo linalosubiriwa kwa hamu. Sitokwambia, ningependa kusikia kwenye comments hapo unahisi ni game gani ambalo limechukua tuzo ya kusubiriwa kwa hamu na watu wengi sana. Kama umependezwa na hii video, make sure una like na kufollow kwa contents nyingi za design kama hii. Peace.